Mtazamaji wa Global TV, mambo vipi? Karibu sana kwenye exclusive nyingine kutokea hapa. Upo na Infinity One, Infinity Money, Snash Infinity. E bana, na leo kwenye exclusive interview nipo na jamaa ambaye mimi na enjoy introduction ya jina lake, akijiintroduce yeye mwenyewe huwa anafanya poa kinoma noma. Niko na Pierre KONKI LIQUID. Pierre, hebu jiintroduce mwenyewe, jitambulishe mwenyewe kwanza.
Kwa jina naitwa Pierre KONKI LIQUID, Konki Fire, hatari fire. Liquid itabaki kuwa juu, Liquid itabaki kileleni. Liquid juu kileleni. Yeah.
Pierre, hem niambie, unakumbuka umaarufu wako ulikujaje? Kitu gani ambacho ulifanya kikakupa umaarufu?
Anakumbuka umaarufu kutokea hapa hapa Liquid, nilikuwa nakula gambe, basi Lili akawa amenirekodi akanirusha na ndio ikawa umaarufu umetokea hapo.
Tunaona siku hizi umaarufu wako umekuwa mkubwa sana. Unapata mialiko Kenya, wapi? Hem niambie, Kenya ulienda kufanya nini haswa? Na ulipataje mwaliko?
Kenya baada ya kuona video zangu wakawa wamependa, kwa hiyo wakatuma tiketi ya kwenda Kenya, nikafuatwa huku nikaenda Kenya kwa ajili ya kwenda kuwaonyesha show zangu nazozifanyaga hapa Liquid. Ya, kwa hiyo nikaenda kule nikafanya show, wakafurahi sana, wakafurahi ile mbaya, tena ile mbaya, wakasema ati nini? Konki Fire, Pierre KONKI LIQUID atabaki kuwa juu.
Na nani ambaye alikupa mwaliko kule Kenya?
Wakenya wenyewe.
Wakenya wenyewe ndio walikuita? Au sio mtu binafsi?
Hapana, ni Wakenya wao wenyewe.
Tokea umekuwa maarufu, sawa? Ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha yako?
Nimeona katika life yangu maisha yamebadilika kwa sababu mialiko imekuwa mingi na hela zimekuwa ya.
Kwa mtu ambaye anataka Liquid atokee kwenye baa yake au sehemu yake, huwa gharama ya kumchukua Liquid inakuwaje?
Kumchukua Liquid, hayo ni makubaliano mimi na yeye. Huwa kima cha chini huwa milioni 2.5 ya kwa siku moja, kwa usiku mmoja. Yeah.
Leo tumeongea mapema sana, ukaniambia mapema, ukaniambia upo hapa tayari umeshafika. Kwa siku huwa unaweza ukakata hata gambe ngapi hivi?
Aise, nakula gambe nyingi sana, nyingi sana. Toka tulipokuwa tunawasiliana muda ule mpaka sasa hizi nishakula gambe inafika karibu gambe 28 sasa hivi. Mpaka na bado niko vizuri.
Na bado mambo yanaendelea.
Na mambo bado, yani bado.
Na wewe na Malika mlikutana vipi mpaka kaanza kukuamua sasa kukushonea nguo officially kama mtu wake ambaye anakudesignia nguo? Unaona hapa hii pia design yeye.
Yeah, hizi ana design yeye, Marika designer, Marika.
Na mlikutana vipi?
Yeye ni kama walivyokuwa wameniona wa Kenya, na yeye alikuwa ameniona katika Instagram na nini. Ya, kwa hiyo akaniita katika ofisi yake, akaamua kunidesignia nguo. Ya.
Vipi hapa sasa hivi Liquid, kwa sababu sasa hivi umeshakuwa maarufu, vipi hawakusumbusumbui hivi wakikuona Pierre picha nini?
Usumbufu upo huko kama kawaida, lakini tushazoea. Tushazoea.
Na katika mambo yote ambayo yanatokea, kitu gani ambacho mtu akifanya au mtu akiongea anakukera, unaona huyu mbona kama ananizingua hivi?
Kwa kweli sijaona mtu ambaye akaongea akanikera. Kwa sababu mimi mwenyewe huwa na wajibu kwa ustaarabu. Yaani nikimwona mtu anakuja kwa majibu maswali ya ovyo ovyo namsoma namuelewa, kwa hiyo siwezi kubishana naye. Yeah, ni hivyo.
Na vipi nyumbani wewe una watoto?
Mimi sina mtoto wala mke.
Kwa unaishi mwenyewe nyumbani?
Yeah, naishi mwenyewe.
Kwa Liquid bado ataendelea kuwa juu.
Yeah, juu mawinguni, kileleni, ni hatari fire. Everybody say yeah! Yeah.
Katika harakati zako hizi za mambo yako ambayo unafanya sasa hivi, sawa? Umefikiria kufanya kitu gani zaidi ya kuonekana tu?
Hakuna mipango endelevu ambayo tayari nimeshaipanga na imeshakaa sawa ya kimaisha zaidi zaidi.
Ni kitu gani ambacho unafanya kingine mbali tu na kuwa ni Konki Fire?
Kingine nina shughuli zangu za furniture. Na kuna duka Keko Furniture hapa. Iko nafanya furniture, nauza makochi, makabati ya vyombo, ya nguo, vitanda, dining table, ya everything, milango, Keko pale. Na shughuli zinaenda kama kawaida.
Msanii Ommy Dimpoz ambaye alikuwa anaumwa alisema ya kwamba wakati anaumwa mtu ambaye anamfariji sana alipokuwa hospitali ni wewe. Ulipata hizo taarifa?
Nilizipata taarifa afu nilikuwa natamani sana hata ningeweza kuonana naye uso uso kwa uso hivi.
Na kama ukikutana naye Ommy Dimpoz utamwambia kitu gani? Ndio umekutana naye.
Yaani nitamfurahisha sana, nitamwambia mimi ndio nilikuwa nakufurahisha. Tumeonana, ndio mimi Pierre. Nitamfurahisha zaidi.
Na kitu gani cha kumwambia sasa? Ndio umekutana naye ile papa mbali tu na kumfurahisha.
Sina cha kumwambia zaidi tu ya kuombeana Mungu tuendelee kuishi maisha mema na upendo basi. Yeah,
Ni mtu gani mwingine ambaye unatamani sana kukutana naye? Yaani unatamani yani ukutane naye ni hatari.
ni wengi kama mshikaji wangu Van Boy. Yeah, huwa naongea naye lakini wakati mwingine ni mshikaji wangu wa nyimbo ya Tetema, mshikaji wangu sana.
Ulijisikiaje kusikia kama kwenye wimbo wake ule amekutana ameweka mambo yako mule?
Nilisikia raha kwa sababu kuna mistari yangu mle, kwa hiyo mimi mwenyewe nilisikia raha. Hata nikienda katika mikoani, sehemu mbalimbali hata Kenya, lazima wapige hiyo nyimbo. Kwa kujua kwamba kama nimepiga mimi vile. Kwa hiyo wanajisikia raha nikiwepo mimi nikiicheza ile nyimbo.
Unaweza kuimba kile kipande?
Siwezi kuimba kwa sababu mimi sio mwimbaji.
Na ile sehemu ile ambayo vionjo vyako vimetajwa.
Vionjo vyangu si ndio vile mistari yangu. Mama nakupa konki fire moto chi.
Jinsi ambavyo huwa unapiga gambe, sawa? Huwa unajiwekea limit kwamba ikifika kiasi fulani naacha, ama wewe unapiga tu gambe mwanzo mwisho?
Inategemea. Huwa napiga gambe mpaka saa 10, 11, inategemea.
Lakini hauna idadi ya gambe.
Sina. Yaani hapa ndo kwanza asubuhi kumekucha.
Na mguu wako vipi sasa hivi?
Mguu uko okay. Ndio maana nakuta naenda Kenya, naenda wapi? Uko vizuri. Uko vizuri.
Kwa mguu umepona, uko fresh kabisa.
Yaani uko okay kabisa, uko okay, uko okay.
Na kwa upande wa wanawake sasa, nani mwanamke gani wa Bongo ambaye maarufu unatamani sana ukutane naye?
Ni rafiki yangu Wema, mshikaji wangu sana. Wema Sepetu.
Unatamani kukutana naye?
Best wangu nampenda sana.
Hujawahi kufikiria sasa kuanza kuonekana kwenye video za mziki nini?
Napenda iwe hivyo, napenda iwe hivyo.
Nini ambacho kinakwamisha au bado mipango haijatokea?
Bado. Unajua mambo taratibu. Mchicha huwa ulianza kama mbuyu, mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo ni mambo taratibu taratibu. Yeah, baadaye nitakuwa huko.
Mara ya mwisho ulikuwa Kenya, lakini ghafla watu wakashangaa kukuona katika msiba wa Ruge Mutahaba. Watu wakajiuliza kwani Liquid anajuana na Ruge ama vipi? Kwa sababu enza wake Ruge mlishakutana?
Sijawahi kukutana naye hata siku moja, isipokuwa nilipokuwa Kenya niliamua kusitisha mkataba wangu kwa ajili ya kuja kwa mazishi yake. Kwa hiyo nilivyoshuka tu airport moja kwa moja nikaweka mizigo yangu moja kwa moja nikaenda katika msiba. Yeah, ni.
Pierre, asante sana kwa time yako, lakini mimi sitofurahi kama utonipigia ile yenyewe ya mwisho mwisho kabla hatujamaliza interview yetu.
Unaangalia Global TV. Global TV itabaki kuwa juu. Global TV, Global TV itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Global TV itabaki kuwa juu sana. Ehe, mama nakufa leo. Global TV itabaki kileleni.
Bwana, Global TV itabaki kuwa juu. Nyuma kamera anaitwa JX Brandy 255, atabaki kuwa juu. Of course nimeenjoy kwa kile kitu ambacho amenifanyia kupitia hapa. Amenipiga Kioo cha kufa mtu. Mimi naitwa Snash kutokea Global TV, Snash Infinity. Check na mimi kwenye Instagram kupitia snash_infinity na itakuwa poa kinoma noma. Hakikisha unaendelea kukaa na sisi, hakikisha una subscribe, una like na kucomment pia. Asante.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.